J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Tunaenda kuzungumzia kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Tunaenda kuangalia ni wachezaji gani hatari kuelekea mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo katika ngao ya jamii, na tunafahamu ndio vilabu ambavyo vina mashabiki wengi, wanachama wengi, lakini pia vinatengeneza taswira ya soka zima la Tanzania. Mzee wa data huyo hapa Ramadhan MBWADUKE. Ramadhan MBWADUKE, habari bwana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri Babu Ali, sijui wewe.
Mimi niko safi kabisa bwana mzee wa data. Nimekuja na jambo langu hapa. Nataka tufahamu wachezaji gani hatari kuelekea dabi ya ngao ya jamii msimu huu.
Yeah. Kwanza na uhakika wanakutana wao au utaratibu? Maki mimi sijajua bado ni zile timu nne au ni timu mbili. Ni utaratibu kama msimu uliopita na msimu wa nyuma yake, au msimu huu wanakutana tu bingwa na timu ya pili, baada ya bingwa ndio huyo huyo kwa bingwa kombe la shirikisho. Wewe ushapata jibu?
Nasikia tu kama tetesi anakutana mshindi wa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio bingwa wa shirikisho, kwa hiyo atacheza na ambaye wa pili Simba Sports Club. Tukiwa tunasikia taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa taarifa unapaswa Babu Ali, sikufundishi, lakini taarifa ziwe rasmi kutoka bodi ya ligi, kutoka TFF. Sasa bodi ya ligi nafikiri ndio za kufanya. Anyway, tuchukulie tu kwamba ndio wamekutana kwenye ngao ya jamii, iwe kwa utaratibu wa mechi mbili, mechi moja kwa maana uliotoka kueleza bingwa na timu iliyoshika nafasi ya pili, iwe utaratibu wa timu nne kwa maana Yanga iliyokuwa bingwa, Simba ya pili, ya tatu Azam, ya nne Singida Black Stars. Vyovyote vile kama wakikutana, kwa swali lako kadiri nionavyo ni pana sana, kwa sababu kadiri ninavyoamini kikosi cha Yanga, kikosi cha Simba, wachezaji wapya wa Yanga waliotambulishwa, wachezaji wapya wa Simba waliotambulishwa na ambao hawajatambulishwa rasmi, na Yanga ambao pengine hawajatambulishwa rasmi, kila mmoja kwa kila position nikigusa naona ni gumzo, naona ni mchezaji wa kuchungwa katika kila position. Sasa kama uko tayari, maana yake hapa unamaanisha possibly wachezaji 11 wa Simba, wachezaji 11 wa Yanga, ujiandae, shughuli yake sio ya kitoto. Ndivyo unavyomaanisha wachezaji 22.
22
Yes, kwa sababu kwangu mimi kila nafasi, kila mchezaji atakayepata nafasi wa Simba kwa kila namba, wa Yanga kwa kila namba, yatosha kwa gumzo. Nikupe mfano tu. Kuna Djigui Diarra, kuna Musa Pimpin Kamara. Sio gumzo hilo?
wote gumzo.
Sio wa kuchungwa. Maana performance yao inaathiri matokeo katika mchezo. Wote ni wazuri katika kucheza mpira kwa miguu. Wote ndo hutumika na makocha wao. Kocha Fadlu Davids naamini na Romain Folz kwa mfumo ambao huwa wanatumia mfumo wa aina moja. Baada ya golikipa ni 4 2 3 1, walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Ni mfumo ambao cheza yake, build up yake inategemea mno mno sana makipa, tena wawe na footwork nzuri, uwezo wa kucheza mpira kwa miguu. Djigui Diarra excellent. Musa Pimpin Kamara excellent katika kucheza mpira kwa miguu, mbali na kuwa shot stopper katika kuudaka mpira. Hujaniuliza bado, nakutajia tu mfano namna gani Djigui Diarra na Musa Pimpin Kamara walivyo muhimu sana na ni wa kuchunga, kwa sababu hata kwenye ligi kuu Tanzania bara hizi ndo timu ambazo zimepigiwa mashuti machache kwenye malango, kwenye lango lao, yani kulenga shabaha. Zilizopata shots on target chache ni Simba na Yanga. Ni kwa sababu makipa wao huwa wanashiriki katika kuwapanga mabeki jinsi ya kuzuia. Mabeki wanapozidiwa wao huwa wanatoka na kuwa mabeki. Yaani namaanisha kipa akitoka kwenye eneo lake la 18, akitoka kwenye eneo la 18 anakuwa mchezaji wa ndani. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Simba unaona 1 4, walinzi wa 4. Si kweli, ina mislead. Ni walinzi watano kwa sababu Kamara ni mlinzi pase katika baadhi ya nyakati, anakuwa spare man. Wanapokwenda kushambulia, unapokwenda kuwashambulia kwa shambulizi la kushtukiza, utamkuta Musa Kamara ni beki wa kati pale. Vivyo hivyo kwa Yanga, kwa Djigui Diarra. Unaona ni wanne pale. Utatajiwa pale, utatajiwa Israel Patrick Mwenda, utatajiwa Shadrack Sakaboka, utatajiwa Dickson Job, utatajiwa Ibra Baka au Bakari Nondo Mwamnyeto. Hautatajiwa katika mabeki kuna Djigui Diarra. Lakini ukweli ni kwamba wanapokuwa juu wanaenda kushambulia, yeye anatoka kabisa kwenye eneo lake, anakuwa ndo spare man, ndio beki wa ziada pindi wanaposhambulia kwa kushtukiza. Ukiwapita pale mabeki wa kati ambao wanakuwa wamepanda juu, Na kiungo ukabaji alikuwa Khalid Aucho Doctor, nyuma ya mstari wakati wa uwanja utamkuta Djigui Diarra. Matokeo yake Yanga ligi nzima mashuti ya kulenga shabaha katika mechi 30 dakika 2700 wamepiga mashuti 37. Wakaruhusu mabao 10. Manake shot on target 27, makipa wamecheza. Hapa unamtaja Djigui Diarra aliyecheza mechi nyingi, ndo kacheza hizo saves nyingi katika 27. Lakini Simba kitendo hiki hiki cha kuwa Kamara ni beki anafanya ukuta unakuwa mgumu. Matokeo yake wapinzani kwa Simba ligi nzima baada ya mechi 30 wamepiga mashuti 30 tu, ambayo wakaruhusu mabao 13 Simba. Saves zimecheza 17. Umeshanielewa? Ndio maana nazungumza kwamba maelezo yangu yote kuonyesha tu hao wawili niliowataja wachezaji wa kuchunga. Sasa hapa niko kwenye namba 1, bado sijagusa namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba hapo vipi?
Tukimaliza 22 tutakuwa tumekesha hapo.
Kwa hiyo ndio maana kama umejiandaa na watazamaji wako sawa, mimi niko fresh, niko vizuri tu, nitaanza namba 2, namba 3. Si ndio wachezaji wa kuchungwa? Kwangu mimi wote wanafaa kuchungwa. Katika kila nafasi nasisitiza kote ni wakali. Simba wamewatambulisha kina Rushine De Reuck, wamewatambulisha kina Alassane Maodo Kante, wametambulisha kina Jonathan Sowah na wachezaji wengine. Yanga wametambulisha akina Musa Balla Conte, wametambulisha Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, Endi Bobwa Boyeli, Mohamed Hussein Tshabalala na wachezaji wengine. Kiasi ya kwamba ndio maana nikakwambia kila nafasi naona kuna wachezaji wakali wa kuchungwa. Lakini kwa sababu umeniambia wawili hapo, naona sijakutajia orodha wachezaji waliobakisha. Waliobakisha Simba kumbakisha Mpanzu, sehemu ya wachezaji wao waliokuwa nao katika msimu uliomalizika 24-25 ni ushindi mkubwa sana kwao. Kwa sababu maelezo yao na inafahamika mkataba wao ni mrefu, lakini watu wenye hela zao kitaka mchezaji wa washindi kumchukua, na alikuwa anatajwa tajwa anahusishwa na klabu nyingine nyingi tu, nyingine za Tanzania, nyingine nje ya Tanzania. Simba wameweza kuhakikisha ule mkataba wao kumfanya Mpanzu aendelee kubaki kuitumikia kwa moyo mmoja Simba ni ushindi mkubwa kwao, kama ilivyo Yanga kwa mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua kumbakisha. Najua wamebakisha wengi, lakini mmoja wapo Peodoh Pacome Zouzoua ni ushindi mkubwa kwao. Kwa kuwa umeniambia wachezaji wawili wawili, mimi sitawataja wachezaji ambao tunawafahamu na mara zote makali yao yanafahamika. Kwa Simba, miongoni mwa wawili walioniambia, nafikiria kwa haraka hapa kumtaja ni pamoja na Alassane Maodo Kante. Huyu ni kiungo wa ukabaji. Huyu hapana shaka yoyote amekwenda kureplace nafasi, kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma kama kiungo ukabaji, kwa sababu Simba chini ya kocha Fadlu Davids huwa inakuwa na double pivot, wachezaji wawili wa eneo la kiungo, viungo wawili ambao mmoja anakuwa na jukumu la kwa box to box, kwenda mbele na kurudi nyuma wanaposhambuliwa, yani anafanya majukumu yote, lakini mmoja anakuwa ana sit back, anakuwa nyuma karibu na eneo la kati ya mstari wa uwanja akiungana na mabeki wa wakati kuhakikisha mashambulizi ya kushtukiza hayawaletei madhara. Anahusika katika kazi chafu. Msimu uliomalizika alikuwa akicheza mara nyingi Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Kutambulishwa kwa Alassane Maodo Kante, mchezaji mwenye umri wa miaka 24 aliyetoka katika klabu ya CA Bizertin akiwa miongoni mwa nyota wa kutumainiwa katika msimu uliomalizika, akicheza mechi 15 dakika 1318 akifunga bao moja, japokuwa yeye ni kiungo ukabaji, urefu futi 6 plus. Ni mchezaji muhimu wa kuchungwa kwa sababu ni yeye ndiye anayehakikishia usalama Simba pindi akipata nafasi ya kucheza chini ya kocha Fadlu Davids, lakini pia ndiye anayehusika pia katika kujenga mashambulizi ya timu pinzani. Inategemea kocha Fadlu Davids atamtumiaje Kante, yeye na Kagoma kwa mfano. Kante achezeje? Awe ndo anayepanda na kurudi au abaki chini? Ataamua mwenyewe. Kwa vyovyote vile yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa. Akiwa kwenye kiwango bora, manake Simba itakuwa salama, mabeki wao wanne hawafikiwi fikiwi, anafanya kazi chafu, lakini kwenye ujenzi wa mashambulizi yeye ndo atahusika sana pia, hasa katika kutoa zile pasi ndefu zinakudondoka upande wa pili. Kwa hiyo huyu Maodo Alassane Kante na usajili wake ulivyokuwa gumzo na jina lake kushabihiana na mchezaji mpya wa Yanga wa nafasi hiyo hiyo Musa Balla Conte, na mfanya naye katika wachezaji wawili walioniruhusu kuwa ni miongoni mwa nyota wa kuchungwa. Lakini kwa kuwa nimemtaja Kante, basi mwingine ni Conte. Musa Balla Conte, mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea. Yanga wamemsajili kutoka klabu ya CS Sfaxien ambapo msimu uliopita wa ligi kuu ya Tunisia alicheza mechi 22 dakika 1331.
Kante alicheza dakika 1318. Yeye dakika 1331, mechi 22, Kante mechi 15. Yeye hakufunga, Kante alifunga. Lakini majukumu yake ni katika eneo kama nilivyotoka kumwelezea Kante kwamba Yanga nao cheza yao kwa msimu uliopita na misimu mingine huwa nao wanatumia viungo wawili pale kati katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Romain Folz ashakuwa kocha msaidizi Mamelodi Sundowns, kocha msaidizi Pyramids, ashakuwa kocha mkuu wa Mazulu, ashawahi kupita Botswana katika klabu ya Township Rollers. Mfumo wake pia alishawahi kuwa msaidizi timu ya taifa ya Uganda. Mara nyingi mfumo wake ni huo huo, baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Matarajio ni kwamba kutakuwa na viungo wawili pale wa ukabaji ambao mmoja anakuwa box to box, mmoja anabaki nyuma zaidi. Nafasi iliyokuwa ikichezwa na Khalid Aucho Doctor, huenda Musa Balla Conte ndo anaenda kuichukua akishirikiana sasa. Anaweza akawa na Mudathir Abbas, anaweza akawa Duke Abuya, kadiri mwalimu atakavyoona Romain Folz. Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa kwa sababu naye anaihakikishia Yanga ulinzi imara, kuwalinda mabeki wao wanne, lakini wanaposhambulia ni mzuri kwenda mbele. Ametoka kushiriki pia michuano ya kombe la shirikisho wakiwa kundi moja na Simba, yeye akiwa na klabu yake ya Satisfaction katika mechi alizocheza sita za hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, wakiwa na Simba, wakiwa na Bravo Shidimakish, wakiwa na Ses Constantine. Yeye alicheza mechi zote. Miongoni mwa sifa zake ni pamoja na mapambano ya mipira ya juu, mapambano ya mipira ya chini. Mipira ya juu, mechi dhidi ya Simba kwa mfano iliyocheza Tunisia, alipigania mipira ya juu mitano akafanikiwa yote. Mipira ya chini minane akafanikiwa mitano. Musa Balla Conte ni kete muhimu, lakini pasi ndefu zile ambayo ni miongoni mwa majukumu yake ni mzuri. Katika michuano kombe la shirikisho mechi sita alipiga pasi ndefu 62, zilizofika zilikuwa 34. Unaona ni zaidi ya 50% ya ufanisi. Guu lake lenye nguvu la kulia, urefu wake naye futi 6 plus. Yeye na Kante wamepishana kama urefu wa sentimita 1, ikielezwa kwamba yeye ana urefu zaidi kwa mujibu wa kazi data za CAF. Sasa yeye naye ni wa kuchungwa katika wale wawili wa kila upande, mmoja mmoja nimemtaja hapo. Kwa hiyo kwa nafasi yako unasema bado wawili wengine,
Simba na Young Africa.
basi uacha nichukue kwenye washambuliaji. Andy Bobwa Boyeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, urefu futi 6 plus, ni miongoni mwa wachezaji wapya waliotambulishwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Ametoka katika klabu ya Sekhukhune United ambako yeye alikuwa ndo mshambuliaji tegemezi katika kikosi. Mechi 28 ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, alicheza mechi 25, dakika 1373, kapiga mashuti 38, 13 on target, kafunga mabao 6. Lakini alipotambulishwa Yanga, mechi ambayo amecheza ya kuonekana, mechi ya wazi ni moja, ile mechi aliocheza dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports kule Rwanda, alicheza kwenye kiwango bora sana, kafunga bao moja, katoa assist moja, wakati wakipata ushindi wa bao 3-1, na bao alilofunga alifunga kwa mguu wake usiokuwa na nguvu sana, sasa weak foot, mguu wa kushoto. Yeye guu lake yenye nguvu zaidi la kulia. Andy Bobo Boyeli mzuri katika mapambano ya mipira ya juu, mipira ya chini, body morphology, umbile lake linamruhusu kupigana vizuri, kugombania vizuri na walinzi wa timu pinzani. Namna alivyoanza akiwa Sekhukhune United msimu mzima Afrika Kusini hakutoa assist. Ndani ya Yanga chini ya maelekezo ya kocha Romain Folz, ushirikiano unaopata kwa kina Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Lassine Kouma na wachezaji wengine waliopo ndani ya kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, imemfanya Andy Bobwa Boyeli mfungaji bora ligi kuu ya Zambia msimu 2022-2023 akifunga mabao 18, MVP mchezaji bora katika ligi kuu ya Zambia. Anaonekana kuna vitu ameviongeza kulinganisha na msimu uliopita uliomalizika akiwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, kwa sababu sasa hivi Andy Bobwa Boyeli hachezi tu karibu na lango la mpinzani kama fox in the box, lakini katika baadhi ya nyakati anashuka chini kupigania mipira, na ndio maana akatoa assist. Ligi ya Afrika Kusini msimu mzima hakutoa assist. Yanga mechi moja tayari ameshatoa assist. Maana yake kuna kitu ameongezewa na kocha Romain Folz na namna Yanga inavyotaka kucheza. Huyu kwa vyovyote vile ni wa kuchungwa kwa sababu tayari ameonyesha makali yake. Lakini kingine, Yanga katika safu ya ushambuliaji, mchezaji anayejivunia anatamkwa kwamba anaweza akawa mbadala wa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele aliyekwenda Pyramids ni pamoja na Bobo Boyeli mgongoni nambari 9. Akiwa kwenye kiwango bora, Simba lazima wamchunge vya kutosha, mabeki wao wakati, mabeki wao kwa ujumla, timu nzima kwenye kuzuia. Andy Bobo Boyeli lazima achungwe kwa sababu ana madhara kwenye mipira ya juu, Ana madhara mipira ya chini na anamzuka utokanao na mashabiki kuwa na imani kubwa kwake. Kwa hivyo wote vile kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, mbali na kuwa na wachezaji wengi bora wakati wanaposhambulia, mbali na kwamba Yanga wanafunga kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka kati, uwezo kaacha kumtaja Boyeli kama miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa katika hasa wachezaji hao wapya. Na wataje kama sehemu ya wachezaji wa kuchungwa na ambao wanaibeba mechi hii ya dabi ya Kariakoo, kama itachezwa kwa mechi mbili, kama itachezwa kwa mechi nne, vyovyote vile hawa ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa. Ingawa Babu Ali nimekuambia kila nafasi uwanjani kwa kila timu ina wachezaji wa kuchungwa. Nikikuibia nitakutajia Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa Simba aliyechipukia kwa Yanga, atakuwa gumzo kwa vyovyote vile. Navunja taratibu zako, nataja tu, lakini ukitaja kina Rushine De Reuck, lakini huwezi jua pengine Neo Maema atakuwa ametua baada ya kutolewa kwa timu yake Afrika Kusini kwenye michuano ya CHAN. Mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns ashapewa thank you na Mamelodi Sundowns, bado kutambulisha tu Simba, lakini wapo wengine kadhaa ambao kwa kuheshimu maelekezo yako kwamba mwisho wachezaji wawili au wengine nimejaribu kuwataja tu, lakini ni bonge la mechi likichezwa, kwa sababu Yanga wanaonekana wako vizuri na wamepania, wamenogewa kuendelea kutoa kila taji linalokuwa mbele yao. Washalitwaa kule Rwanda mechi dhidi ya Rayon Sports, pengine watataka kutoa lingine, lakini kwa kuna Msimbazi Simba, kwa kikosi walichosajili, kwa ubora wa hali ya juu alionyesha kocha Fadlu Davids, ni sasa ni wakati sahihi kwao kusema yatosha. Maana yake katika mechi tano mfululizo zilizopita wao dhidi ya Yanga katika michuano mbalimbali wamepoteza mechi. Mechi ya mwisho wamepigwa 2-0. Kama unakumbuka vizuri. Kafunga Peodoh Pacome Zouzoua, kafunga Clement Mzize Walid, pasi ya Peodoh Pacome Zouzoua. Simba sidhani kama watakuwa tayari kupokea maumivu ya mara ya sita mfululizo, na kwa kikosi imara walichosajili, Mpanzu si yupo, Mohamed Bajaber na wengineo, na hao wanaotoka kwa wataji wawili kwa kila upande, hii itakuwa bonge la mechi.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE.
Shukran jazilan.
Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Kuweza kupata mwendelezo interview kama hizi, basi subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.